Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema, mwenye upendo mwingi, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni siku nyingine tukiwa na somo jingine katika mfululizo wa mikutano yetu ya makambi, masomo maalum kwa ajili ya makambi ya mwaka 2025. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Fungu letu kuu ni Zaburi ya 62 mstari wa 8. Wimbo mkuu ni nambari 69. Ninakukaribisha katika somo jingine katika mada kuu ama kauli mbiu ya nitakwenda nikimtumaini Yesu. Liko somo la linalosema tumaini kwa mataifa. Nitakwenda nikimtumaini Yesu, somo lililo mbele yetu, tumaini kwa mataifa. Ninayekualika katika majifunzo haya ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na kabla hatujaendelea, basi tuombe. Baba mwema, mwingi wa rehema, mimi na mtazamaji tunakubali sasa kuwa chini ya uangalizi wa mawakala wa kimbingu katika majifunzo haya. Asante kwa uongozi wako, kwa jina la Yesu, amina. Tumaini kwa mataifa. Wito wa Bwana Ministries, tunaitikia wito wa Bwana kushiriki kweli hizi masomo haya ya muhimu pamoja nawe mtazamaji. Na wewe unapobarikiwa na masomo haya, kubali kuitikia wito wa Bwana wa kushare masomo haya na watu wengine pia wakabarikiwe. Tumaini kwa mataifa. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 2. Ufunuo 11:2 imeandikwa, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Ufunuo 11 mstari wa 2 inakuja baada ya Ufunuo 11 mstari wa kwanza, ambapo katika ile Ufunuo 11 mstari wa kwanza tunaona ya kwamba maagizo ya kulipima hekalu na hao wanaosujudu humo, na kama tulivyoona katika somo lililopita ni hukumu ya upelelezi kwa walio hai, na katika fungu la kwanza la Ufunuo 11 wanaopimwa ni Waadventista wa Sabato. Wao ndio wanaosujudu patakatifu pa patakatifu kwa imani. Wao ndio wanaelewa Yesu yuko wapi na anafanya nini. Ndio hao wanaoelewa kilitokea nini tarehe 22 Oktoba 1844. Ndio hao wanaoelewa nini maana ya hukumu ya upelelezi. Kwa hiyo hao ndio wanaopimwa, maana ndio wanaosujudu huko katika patakatifu pa mbinguni. Sasa Ufunuo 11:2 inataja kundi jingine ambao hawa hukumu yao ni tofauti na Waadventista wa Sabato. Hukumu yao imetengwa na Waadventista wa Sabato, na hawa ni watu wengine ambao sio Waadventista wa Sabato. Ufunuo 11:2 nasema, na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje, wala usiipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Miezi 42. Katika kitabu cha Pambano Kuu, ninasoma UPH toleo la 2023. Hii ni sura ya 28, kukabiliana na kumbukumbu za maisha au hukumu ya upelelezi, ukurasa wa 396 na 397. Nabii anasema, kwa hiyo katika siku kuu ya upatanisho wa mwisho na hukumu ya upelelezi, kesi zitakazoshughulikiwa zitakuwa zile tu za wanaodai kuwa watu wa Mungu. Hukumu ya waovu ni kazi ya pekee inayojitegemea na hutokea kipindi cha baadaye. Kwa hiyo katika siku kuu ya upatanisho wa mwisho na hukumu ya upelelezi, hiki ndicho kilichoanza tarehe 22 Oktoba 1844. Kwa hiyo katika kipindi hicho wanaochunguzwa, wanaopelelezwa, wakianzia kwa wafu na baadaye kumalizikia kwa walio hai, wanaopelelezwa ni wale watu wa Mungu, yaani wale walioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima, ndio hao wanaochunguzwa. Na inapokuja kwa habari ya walio hai, ni Waadventista wa Sabato ndio wanaopelelezwa. Kisha hukumu kwa ajili ya mataifa ambao wamepewa behewa ya nje, wao waliambiwa, agizo ni kwamba lililotolewa ni kwamba usipime behewa ya nje. Wamepewa mataifa, wataukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Katika somo hili tutaelewa kuukanyaga mji mtakatifu miezi 42 maana yake nini, na nini maana ya somo hili tumaini kwa mataifa. Linapatikana wapi hilo tumaini kwa mataifa? Rehema inapofungwa kwa Waadventista wa Sabato baada ya hukumu yao ya upelelezi kwa walio hai inapoanza kwa Waadventista wa Sabato inapomalizika, rehema inapokoma kwa Waadventista wa Sabato, wakati huo huo rehema itaendelea kuwepo kidogo. Yaani rehema itacheleweshwa kufungwa kwa wasio Waadventista wa Sabato. Hii maana yake ni kwamba kwa wasio Waadventista wa Sabato watahurumiwa zaidi, hasa kama watu hao hawajausikia ujumbe wa onyo. Lakini kwa wale watakaokuwa wamesikia ujumbe wa onyo na kukataa, wamejifungia nje ya rehema. Katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9, ukurasa wa 97 paragrafu ya kwanza na ya pili, Ellen G. White anatupa ishara ama vielelezo vya kutusaidia kuelewa wakati gani hukumu ya upelelezi inayoanza kwa Waadventista wa Sabato walio hai itaanza na wakati gani inamalizika, na hatimaye rehema itacheleweshwa kwa hao watu wa mataifa ambao wamepewa behewa ya nje, yaani wakati wao wa kuhukumiwa utakapokuwa umeanza, na mianzo yao ndiyo mianzo ya kuukanyaga mji mtakatifu miezi 42. Kwa katika Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 ukurasa wa 97 paragrafu ya kwanza na ya pili tunapata maelezo ya kinabii ama ufafanuzi wa kinabii ama utabiri ama ishara ama maelezo yanayotusaidia kuelewa wakati gani ndio kipindi hasa cha rehema kwa Wasabato kufungwa, hasa wakati ambapo hukumu yao itakapokuwa imeanza kwa walio hai. Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 ukurasa wa 97 paragrafu ya kwanza, Ellen G. White anasema, zaidi na zaidi kadiri siku zinavyosonga inakuwa dhahiri kwamba hukumu za Mungu ziko ulimwenguni. Zingatia hilo, hukumu za Mungu ziko ulimwenguni katika moto moja, na mafuriko mbili, na tetemeko la ardhi tatu. Anawaonya wakazi wa dunia hii kuhusu ukaribu wake. Wakati unakaribia ambapo shida kuu katika historia ya ulimwengu itakuwa imefika, wakati kila harakati katika serikali ya Mungu itatazamwa kwa hamu kubwa na wasiwasi usioelezeka, kwa mfululizo wa haraka haraka. Hukumu za Mungu zitafuatana moja baada ya nyingine. Moto kama nilivyohesabu moja, na mafuriko mbili, na tetemeko la ardhi tatu, pamoja na vita na umwagaji wa damu nne. Hizi hukumu za Mungu, hivi ndivyo vipengele vinne vinavyohusisha hukumu za Mungu. Sasa hukumu hizi za Mungu zitakapokuwa zimeonekana ulimwenguni, ni ishara ya kwamba Mungu mmoja anatoa onyo la ukaribu wake, ukaribu wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo tumepewa ishara ya kutuonesha ya kwamba tumefikia wapi katika historia ya kinabii. Kwa hata kama mtu atabisha miaka 6,000, hata kama mtu atabisha habari ya Jubilee ya kwamba 2027 ni Jubilee ya mwisho ya 120 duniani, na baada ya hapo kutakuwa na miaka 3.5, miezi 42 kwa mataifa, na ndio sheria ya Jumapili itakuwa imepitishwa. Baada ya hapo rehema inafungwa kwa ulimwengu mzima.
mpaka kufikia 2031, hata mtu akikataa bado Mungu hajatuacha salama. Yaani amefunua ukweli kwa upana zaidi katika namna tofauti. Hapa tunapata ishara nyingine ya kutuonesha ya kwamba ukaribu wa Yesu umefika kwa kiasi gani. Wapi tumefika katika historia ya kinabii? Kwa hiyo tutakapoziona hizo hukumu za Mungu, mioto, mafuriko, matetemeko ya ardhi pamoja na vita na umwagaji wa damu, mambo manne. Na sifa ya ziitwe kuwa hukumu za Mungu zitafuatana kwa haraka haraka, moja baada ya nyingine. Yaani itakapoonekana moja, nyingine itaonekana, itafuatia, nyingine itafuatia, nyingine itafuatia, nyingine itafuatia. Zitaonekana kwa mfululizo wa haraka haraka na kwa kujirudia rudia. Matetemeko yakitokea nchi hii yatahama kutokea nchi nyingine. Mafuriko yanapotokea nchi hii yanabadilika kwenda nchi nyingine. Mioto itatokea huku, itatokea kule, itatokea kule, na vita na umwagaji wa damu kwa wakati huo huo itakuwa ikiendelea. Lakini pia anasema hivi, tutakapoona hizi hukumu za Mungu tutajua kabisa kwamba wakati unakaribia ambapo shida kuu katika historia ya ulimwengu itakuwa imefika. Kwa hiyo tukiziona hizo hukumu za Mungu, mioto, mafuriko, matetemeko, vita na umwagaji wa damu, tutajua ya kwamba wakati umekaribia ambapo shida kuu katika historia ya ulimwengu huu itakuwa imefika. Na hiyo shida itakapokuwa imeanza haitakoma mpaka Yesu anarudi mara ya pili. Mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Kwa mfululizo wa haraka haraka, hukumu za Mungu zitafuatana moja baada ya nyingine. Sasa tunataka tuangalie kidogo. Je, hii mioto, mafuriko na matetemeko, vita na umwagaji wa damu, je, vimeonekana? Na kama vimeonekana, je, vina sifa ya kuwa hukumu za Mungu? Maana sifa ni kufuatana kwa mfululizo wa haraka haraka, moja baada ya nyingine. Na kwa kuwa hii ni ishara kwa ulimwengu ya kwamba ukaribu Yesu amekaribia kurudi, lazima hukumu hizi za Mungu nne, mioto, mafuriko, matetemeko, vita na umwagaji wa damu, vitakapotokea lazima dunia itikiswe, ama dunia iwe, yani lifanyike tamasha ambalo dunia itaona, dunia itajua ya kwamba kuna kitu kimetokea mahali fulani. Sio tetemeko linatokea kijiji fulani, hakuna hata mkoa wa mkoa hajui ya kwamba kuna tetemeko limetokea. Sio hiyo. Sio tukio linatokea nchi fulani, hata nchi zingine hazina habari. Lazima yatatokea maeneo ambayo dunia nzima itatazama, yani itakapture attention ya watu duniani. Na hiyo vita lazima itikise dunia. Kumekuwako na vita siku nyingi, kumekuwako na mafuriko, kumekuwako na matetemeko, kumekuwako na mioto, lakini hizo zinazobeba sifa za hukumu ya Mungu, lazima Mungu atahakikisha ya kwamba dunia imetambua, dunia imefahamu. Kwa hiyo lazima yatatokea maeneo ambayo yataleta athari kwa dunia nzima, ama itafanya dunia nzima ijue kwamba kuna kitu kimetokea mahali fulani. Nitakupa mfano. Mwanzoni mwa mwaka huu 2025 kulitokea moto kule Los Angeles, Marekani. Dunia ilijua, haikujua? Dunia ilijua kwa sababu imetokea katika eneo maarufu ambapo kuna wanaita masuperstar wa dunia, kwa matajiri wa dunia. Kwa hiyo dunia ilitazama habari hizo, vyombo vya habari vilipambwa kwa taarifa hiyo. Kwa hiyo dunia ilijua kwamba Los Angeles inachomeka, inaungua, kuna moto mkubwa umezuka Los Angeles, Marekani. Kwa hiyo dunia ilijua. Aha, wakati moto huo unatokea, pia kuna vita iliyokuwa inaendelea. Vita ya Urusi na Ukraine inaendelea. Vita ya Israeli na kule Gaza inaendelea. Na vita hizi zilikuwa zimepasua mataifa makubwa duniani katika tawala mbili ama falme mbili ama katika wababe wawili. Marekani akiongoza NATO, Urusi akiongoza BRICS. Mataifa kama China, Irani, Korea Kaskazini, India na mengineyo yakashikamana na Urusi. Wakati Marekani na Umoja wa Ulaya yameshikamana na Israeli, yameshikamana na Marekani. Kwa unaona kabisa dunia imegawanywa, na kwa kweli mpaka wachambuzi wa mambo walisema mwishoni mwa mwaka jana 2024 kwamba vita ya Urusi na Ukraine inatupeleka kuingia kwenye vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo sio swala la vificho, sio vita ya Kongo na kundi la M23, sio vita ya wenyewe kwa wenyewe Sudani, Sudani ya Kusini ama Sudani ya Kaskazini ama kule Libya ama kule Syria, sio hizo, hazina impact kubwa. Kwa hiyo vita ya Urusi na Ukraine imebeba sifa za hukumu ya Mungu. Kumbuka umwagaji wa damu unafanyika kule. Vipi Gaza? Wangapi wamekufa kule Gaza? Kwa hiyo imebeba sifa ya hukumu za Mungu, maana vita ya Gaza imecapture attention ya dunia. Umoja wa Mataifa unapaza sauti, Umoja wa nchi za Kiarabu unapaza sauti, Umoja wa Afrika unapaza sauti, sijui Umoja wa Ulaya unapaza sauti. Kwa hiyo ni vita ambayo imecapture attention ya dunia. Mioto na matetemeko, fuatilia mwenyewe utagundua kwamba matetemeko yanaendelea kupiga katika nchi mbalimbali, na yanapiga katika nchi kubwa tajiri, nchi ambazo zimeendelea, maana kuna vyombo vya habari vya kisasa. Mafuriko yakitokea Uingereza, yakitokea Marekani, yakitokea China, dunia itapata taarifa kwa haraka. Lakini mafuriko yakitokea kijiji fulani, wilaya fulani Tanzania ama kule Kongo, hakuna hatashtua sana dunia. Kwa hiyo ukifuatilia utagundua kwamba hizi hukumu za Mungu zipo duniani. Kwa hiyo ni ishara ya kwamba ujio wa Yesu upo karibu. Ujio wa Yesu upo karibu. Tuchambue kidogo katika kitabu cha Patriarchs and Kings ukurasa wa 537, yani wazee na wafalme, au katika kitabu cha sio wazee na wafalme, wazee na manabii. Hii ni manabii na wafalme, na hii nukuu inapatikana kitabu cha Education ukurasa wa 179 paragrafu ya 5. Education 179 paragrafu ya 5. Ellen G. White anasema, wakati huu wa sasa ni wa shauku kubwa sana kwa wote wenye uhai, watawala na viongozi, watu washikao nyadhifa za amana na mamlaka, wanaume na wanawake wa matabaka yote wenye uwezo mkubwa wa kiakili, wameelekeza mawazo yao katika matukio yanayotokea mahali pote kutuzunguka. Wanaangalia kwa makini mahusiano yaliyopo miongoni mwa mataifa. Wanaona msukumo mkali unaotawala kila kipengele cha kidunia, na wanatambua kuwa jambo fulani kubwa na la kukata shauri liko karibu kutokea, kwamba ulimwengu uko ukingoni mwa zahama kuu. Sijui umeitafakari hii nukuu, ndugu mtazamaji. Hivi watu wa kitabu wako wapi? Waadventista wa Sabato wako wapi? Ndio hao ambao sasa walinzi katika kuta za Sayuni wanapiga tarumbeta kwa mlio tofauti na unaohitajika. Wakati watu wenye akili huko duniani wanatambua kuna jambo kubwa linakuja kutokea ulimwenguni, wanaelewa kwamba dunia iko kwenye miisho, ya inafika kwenye ukingo wa zahama kuu. Waadventista wa Sabato ndio kwanza wanahimizana, tafuteni pesa, Yesu haji saizi, msihangaike na kufuatilia taifa la Marekani, kana kwamba haijaandikwa kwenye Ufunuo 13. Wako wapi watu wa kitabu? Wako wapi wana wa Isakari kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato ili watuambie tumefika wapi? Angalia hii nukuu. Wakati huu wa sasa, na hii ilikuwa ni 1914. Sasa tulipofika mahali hapa, tuchukue kana kwamba sasa hii nukuu imeandikwa sasa hivi, yani ndio inatuhusu sasa. Kwa hiyo nikisema wakati huu wa sasa, yani kimsingi ndio wakati wake. Wakati huu wa sasa ni wa shauku kubwa sana kwa wote wenye uhai. Sijui Waadventista hawana uhai? Watawala na viongozi, watu washikao nyadhifa za amana na mamlaka. Wako wapi watu washikao nyadhifa za amana na mamlaka kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, ili watuambie wapi tumefika? Mbona walioshika nyadhifa za amana na mamlaka duniani wanaelewa nini kinaenda kutokea? Wanaume na wanawake wa matabaka yote Wenye uwezo mkubwa wa kiakili. Ina maana kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato hakuna wenye akili. Wana wa Isakari wenye akili za kutambua wakati wako wapi kwenye kanisa la Wasabato? Je, huu ndio wakati wa kupambania madaraka na vyeo? Huu ndio wakati wa kupambana ili ushike nyadhifa kwenye uongozi? Ama ulikuwa ni wakati wa kupiga tarumbeta kwa mlio maalum kuwaambia watu wapi tumefika katika historia ya kinabii? Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Nini maana yake? Kumtumaini Yesu maana yake nini kama hatutazingatia unabii? Je, unabii sio kwamba tumepewa, ni jicho la kutuangazia ili tujue tunaelekea wapi. Sio ramani, sio dira, sio kalenda ya kutuonesha historia ya kinabii, wapi tumefika, tumetoka wapi, tunaelekea wapi, tunapaswa kufanya nini sasa. Wameelekeza hawa watu wenye akili huko duniani, wameelekeza mawazo yao katika matukio yanayotokea mahali pote kutuzunguka. Aha, kwa kumbe Ellen G. White anaposema Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9 ukurasa wa 97 paragrafu ya kwanza ya kwamba hukumu za Mungu zitakapoanguka duniani ni onyo kwa ulimwengu. Kumbe wanapoziona mioto, mafuriko na matetemeko, vita na umwagaji wa damu, wanatambua ya kwamba hii mioto inayotokea sasa sio ya kawaida. Wanatambua ya kwamba haya matetemeko sio kawaida. Wanatambua kwamba haya mafuriko sio kawaida. Wanatambua kwamba hii vita ya Urusi na Ukraine sio kawaida. Wanaelewa ya kwamba hii vita ya Israel na Gaza sio kawaida. Wanaelewa kabisa kwamba hii vita ya Israel na Irani sio kawaida. Wanaelewa miendo ya dunia. Hao watu wa mataifa wanaelewa. Kwani kama vile wale mamajusi wa mashariki, Wayahudi, viongozi wa dini ya Kiyahudi hawakuwa na habari kwamba Mwokozi amezaliwa, mfalme wa Wayahudi. Lakini mamajusi Waarabu kutoka mashariki wanakuja wamsujudie Yesu. Wao walijua wapi? Walijua kwa sababu walizingatia unabii wa kitabu cha Hesabu. Walizingatia unabii. Kwa hiyo historia inajirudia. Wakati watu wa mataifa wanaelewa wapi tumefika katika miisho, katika ukingo wa miisho ya dunia hii, kwamba tunaingia kwenye zahama kuu, lakini wale viongozi wa Kiyahudi hawakujua. Ndivyo viongozi wa kanisa la Wasabato, wachungaji wa Kisabato hawajui, hawawaamshi watu, hawawaandai watu, wanapiga tarumbeta ya amani wakati kuna majeshi ya adui yanakuja, wakati tumezingirwa kila pande. Historia imejirudia. Hata sasa kuna mamajusi wa kutoka mashariki, watu wa duniani huko wanaelewa, wanaona msukumo mkali unaotawala kila kipengele cha kidunia, na wanatambua kuwa jambo fulani kubwa na la kukata shauri liko karibu kutokea. Kwa mfano, Donald Trump, rais wa Marekani, tarehe 18 Julai mwaka huu 2025 alisaini sheria inayoitwa Genius Act. Wanaanzisha kitu kinachoitwa the stable coin. Wanahama kutoka kwenye dola hii ya keshi, wanaanzisha digital dollar. Mbunge mmoja tena anatoka chama cha Republican, chama cha Donald Trump, anapinga huo mswada, lakini hakuwa na sapoti. Anasema mimi ni Mkristo. Wakati natazama ile video amevaa hereni kabisa, yani ni Mkristo ambaye tunajua sio Msabato. Anasema nimesoma kwenye kitabu cha Ufunuo 13, hii ni mfumo wa utawala wa dunia, wanataka kuja kuitawala dunia. Tunaingia kwenye kipindi cha kuto kuuza na kuto kununua, tunapaswa kupinga. Huyo mtu mwingine ambaye sio Msabato anaelewa. Wachungaji wa Kisabato wako wapi? Wainjilisti wako wapi? Viongozi wa kanisa wako wapi? Kwa nini hawawaambii watu? Mchungaji kabisa anapoona hayo anasema, washiriki msijali, hayo ni maendeleo, ni kama maendeleo mengine. Kweli hakuna kiwango kikubwa cha upofu ambacho shetani amekipiga kanisa la Wasabato kama kinachoendelea sasa. Kanisa liko kwenye hali ya hatari. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Weka imani yako kwa imeandikwa, usimwamini yeyote. Hata haya ninayoyasema chunguza mwenyewe, kama sivyo kataa, kama ndivyo ilivyo, hilo ni neno la Bwana. Wako wapi watakaosimama kwa ajili ya imani? Wako wapi watakaoitetea imani iliyokabidhiwa watakatifu mara moja tu? Wako wapi? Wako wapi? Watu wa mataifa wanajua nini kinaenda kutokea duniani. Watu wa Mungu hawajui. Watu wa Mungu hawajui. Sikia hii katika kitabu cha Gospel Workers ukurasa wa 148 paragrafu ya pili, Ellen G. White anasema hivi, sura ya 24 ya Mathayo iliwasilishwa kwangu tena na tena kama jambo ambalo linapaswa kuletwa katika tahadhari ya wote. Leo tunaishi katika wakati ambapo utabiri wa sura hii unatimia. Acha wachungaji na walimu waeleze unabii huu kwa wale wanaowafundisha. Waache nje ya mijadala yao mambo yenye athari ndogo, wawasilishe ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Waache nje mambo yote yenye athari ndogo. Kwenye mikutano ya makambi mwaka huu tuna moto mzuri kabisa, nitakwenda nikimtumaini Yesu. Mhubiri, umejiandaa mwaka mzima, unasimama kwenye kibweta, unawaambia watu wakatafute pesa. Hayo mambo yana athari ndogo. Umesimama kati ya uzima na mauti. Waambie watu wapi tumefika katika historia ya kinabii. Waambie watu ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Sio maneno yangu, nabii anasema acha wachungaji na walimu waeleze unabii huu. Unabii gani? Mathayo sura 24. Kwa wale wanaowafundisha wachungaji na walimu waache nje mijadala yao mambo yenye athari ndogo, wawasilishe ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Mathayo sura ya 24. Tuangalie kidogo sasa. Kati ya mengi yaliyopo kwenye Mathayo sura ya 24 utashangaa. Mathayo sura ya 24 mstari wa 6 inasema hivi: nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa hiyo wahubiri wa Injili wanawatia moyo watu waendelee na maisha, hakuna shida. Wanasema msitishwe, ule mwisho bado. Aha. Hebu tuende mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Mathayo sura ya 24 mstari wa 7, wa 8 na wa 9. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo katika Mathayo sura 24 mstari wa 6 unasema kutakuwa na vita na matetesi ya vita, msitishwe, ule mwisho bado. Lakini mstari wa 7, wa 8 na wa 9 kuna kitu cha pekee. Maana yake kuanzia mstari wa Mathayo 24 mstari wa 6 mpaka wa 9 unaweza ukagawa mara mbili. Mara moja, upande mmoja ni Mathayo 24 mstari wa 6 inajitegemea, lakini upande wa pili Mathayo 24 mstari wa 7, wa 8 na wa 9 inajitegemea. Inajitegemea kwa namna gani? Mathayo 24 mstari wa 6 inasema hivi: nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Vita na matetesi ya vita ilianza wakati gani? Vita ya kwanza ya dunia, vita vilipigana. Baada ya hapo ikatokea vita ya pili ya dunia. Baada ya hapo kutakuwa na vita mahali mahali, nchi na nchi, sijui wenyewe kwa wenyewe, vita zinapigana na hivi. Hapo ndipo Mathayo 24:6 ilipomaanisha msitishwe, lakini ule mwisho bado. Lakini ukija kwenye Mathayo 24 mstari wa 7 mpaka wa 8 na wa 9, hapa imetuleta kwenye vita za huku mwishoni sasa. Kwa nini? Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Alafu nasema hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Aha. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, ukurasa wa 97, paragrafu ya kwanza. Zile hukumu za Mungu, mioto, mafuriko, matetemeko, vita na umwagaji wa damu, ni ujumbe ama ni onyo kwa ulimwengu ya kwamba ujio wa Yesu umekaribia. Na tutakapoyaona hayo tutaelewa ya kwamba Yesu amekaribia kurudi. Na anasema hivi nabii ya kwamba dunia haitatulia, itakuwa sasa dunia inaingia kwenye matatizo, kwenye majanga, kwenye taabu ambayo haitakoma mpaka Yesu anarudi. Sasa hapa Mathayo 24 mstari wa 7, wa 8 na wa 9 inasema hayo yote. Yapi hayo? Taifa litakapoondoka kupigana na taifa, ufalme utaingia kupigana na ufalme. Aha. Alafu kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Utungu unampata mama mjamzito wakati wa mwisho anapokaribia kujifungua. Kwa hiyo mama mjamzito anaposhikwa na uchungu ama utungu, tunatambua ya kwamba muda wake wa kujifungua umefika. Kwa hiyo anaposema mwanzo wa utungu, maana yake ni kwamba ndiyo mwanzo wa majanga, wa mateso, wa matatizo kuikumba sayari ya dunia. Ndiyo mwanzo wa kuanguka kwa sayari ya dunia. Lakini jambo la pili, ndiyo mwanzo wa matukio makubwa ya mwisho wa historia ya dunia hii, na ndiyo ujio wa Yesu utakapokuja kama mtoto anapozaliwa. Ujio wa Yesu ndio utahitimisha uchungu wa mama mjamzito. Badala ya mama kuendelea na maumivu, ataanza kushangilia na kuimba, na watu wanampongeza, hongera sana, hongera sana. Ujio wa Yesu mara ya pili unafananishwa na furaha anayokuwa nayo mama baada ya kupita kwenye uchungu. Na kabla Yesu hajaja mara ya pili, lazima watakatifu wapite kwenye taabu ambayo haijakuwako tangu limekuwako taifa. Na ndipo sasa watakapochukuliwa kwenda mbinguni, wanashangilia, wanaenda kwenye shangwe. Kwa hiyo kabla ya kipindi hicho, lazima hapa katikati kuwe na matatizo, kuwe na dhoruba, kuwe na vita na umwagaji wa damu. Lazima kuwe na majanga ya mioto, kuwe na matetemeko, kuwe na mafuriko na kadhalika, na shida, njaa na magonjwa yatokee. Alafu sasa sheria ya Jumapili inapopitishwa, rehema ikifungwa, tunaingia kwenye taabu ambayo haijakuwako tangu limekuwako taifa. Mathayo 24:7, 8 na 9 inataja hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo lazima kabla ya sheria ya Jumapili haijapitishwa Marekani, tushuhudie vita na umwagaji wa damu. Lazima tushuhudie mioto, mafuriko na matetemeko, magonjwa pamoja na njaa. Lazima vitokee huku mwishoni. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Kwa hiyo vita inayoelezwa Mathayo 24 mstari wa 7, yanayoelezwa 8 na 9 ni tofauti na Mathayo 24 mstari wa 6. Msitishwe, hayo yote hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Hapo na Yesu alikuwa anamaanisha vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia na majanga mengine ya vita hizi zilizoendelea, lakini kuna vita zitakazokuja mwishoni. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Na hichi ndicho ambacho Yesu anasema, nabii anasema alioneshwa Mathayo ikimjia mara kwa mara, na akiambiwa kwamba waambie wachungaji waache nje mijadala yao yenye athari ndogo, wawafundishe watu ukweli unaopatikana kwenye Mathayo 24, ukweli utakaoamua hatima ya nafsi. Sasa angalia vita hii Mathayo 24:7 kwamba kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, alafu ufalme kupigana na ufalme. Hii maana yake nini? Hebu tuangalie kidogo. Neno la Kiyunani lililotumika katika Mathayo 24:7 lililotafsiriwa ufalme ni basileia. Basileia. Neno hili lina maana ya kingdom au nchi au taifa linalotawaliwa na mfalme. Hiyo ni maana moja. Lakini namba mbili ina maana ya kingship, ni ile hali ya kuwa mfalme. Ina maana namba tatu, rule, ina maana ya utawala au mamlaka bila mipaka ya kijiografia. Kwa mfano, neno basileia lililotumika katika Mathayo 24:7 ndilo hilo hilo lililotumika katika Mathayo 12:28 ambayo inasema hivi: lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Neno ufalme wa Mungu, ufalme lililotafsiriwa hapo Mathayo 12:28 ni basileia. Kwa hiyo Mathayo 24:7 inapotaja basileia inamaanisha ufalme. Haina maana ya ufalme kwa maana ya kwamba tutashuhudia mfalme kabisa ambaye anatawala, yani nchi inayotawaliwa kifalme, anatoka mfalme anaenda kupigana na nchi nyingine inayotawaliwa kifalme. Sivyo hivyo. Ufalme unaweza kuwa na maana ya ufalme nje ya mipaka yake ya kijiografia, ile hali ya kuwa mfalme, ile hali ya kuwa mfalme. Sasa swali, vita ya Urusi na Ukraine ilipotokea, maana taifa litakapoondoka kupigana na taifa, Urusi ikaondoka kwenda kupigana na Ukraine, Urusi ikaenda kuvamia Ukraine.
Je, kuna ufalme nao ukainuka kupigana na ufalme? Jibu ni ndio. Katika silaha za kinyuklia duniani, wa mataifa mawili yanayojulikana kwamba ndio the super power kwa nyuklia na ambayo silaha zote za nyuklia duniani, mataifa mawili ndio yanayomiliki 90% ya silaha zote za nyuklia duniani. Na nchi inayoongoza kwa silaha za nyuklia duniani ni Urusi. Urusi inafuatia Marekani kwa utofauti kidogo. Kwa haya mataifa mawili ndio majianti. Na ukiangalia vita ya Urusi, Urusi imeenda kuvamia Ukraine na ikagawanya dunia kwenye makundi mawili, ufalme mmoja, yani sasa hapo Marekani ikiwa inaongoza NATO, alafu pia ufalme mwingine Urusi inaongoza BRICS. Mataifa haya yameingia kwenye mkinzano, yameingia kwenye msuguano. Na niwaambie hivi, hata waandishi wa habari wanasema wazi kabisa, wanatusaidia kuelewa unabii unatimiaje. Wakati Donald Trump ameingia madarakani, alipotishia kwamba kuondoa msaada Ukraine, mataifa ya NATO yalihangaika na kuhaha na kutafuta namna gani wataendeleza vita, maana vita ilikuwa imeshikwa na Marekani. Marekani akijiondoa, Ukraine imeisha. Na Urusi inasimama peke yake kwa sababu yenyewe ndiyo the super power kwa upande mwingine. Kwa hiyo ile hali ya kuwa mfalme Basileia, huyo Putin ni Basileia, yani ana ile hali ya kuwa na ya ufalme, yani taifa la Urusi linabeba sifa ya Basileia, ina hali ya kuwa na ufalme. Lakini pia Marekani na yenyewe ina ile hali ya kuwa na ufalme, hiyo ni Basileia. Kwa hiyo unabii umetimia. Vita ya Urusi na Ukraine sio ya kawaida. Ilipotokea Israeli na Palestina kule Gaza wakiwatafuta Hamas, Urusi ikabaki na BRICS yake, Marekani ikabaki na NATO yake, wakiwa wanasapoti Israel, Urusi inasapoti Waarabu. Israel ilipopambana na Irani, bado Marekani imebaki na Israel, Urusi bado imebaki na Irani. Kwa hiyo mataifa makubwa duniani yanayotawala dunia kwa nguvu ya kijeshi, mataifa haya yamegawanyika makundi mawili na hayakai meza moja. Unabii umetimia. Vita ya Urusi na Ukraine imetimiza sifa zote za unabii, imetimiza sifa zote. Kwa hiyo basi, kwa zile hukumu za Mungu zinazoanguka duniani, vita na umwagaji wa damu, vita ya Urusi na Ukraine imetimiza vigezo, ile Israeli na Gaza imetimiza vigezo, matetemeko yametokea ya kutosha duniani na yanaendelea kutokea, mafuriko yametokea, mioto imetokea. Na vita ilipoanza Urusi na Ukraine mwaka 2022, 2023 Israeli akavamia Gaza. Na wakati huo huo matetemeko yanaendelea, wakati huo mioto inaendelea na mafuriko yanaendelea, yanaendelea kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na hayatakoma mpaka Yesu anarudi. Taabu haitakoma mpaka Yesu anarudi. Kwa hiyo basi, wapi tumefika katika historia ya kinabii? Wapi tumefika katika historia ya kinabii? Tusome hii kwanza, Mathayo 24 mstari wa 9. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Swali, wakati huo, wakati gani? Anzia mstari wa 7, Mathayo 24:7. Kutakuwa taifa litaondoka kupigana na taifa. Urusi ikaondoka kuvamia Ukraine, alafu ufalme ukaondoka kupigana na ufalme. Basileia Marekani, Basileia Urusi, yako kwenye mlumbano, mapambano. Wakati huo pia kutakuwa na njaa, kutakuwa na magonjwa, kutakuwa na matetemeko, kutakuwa na mioto, kutakuwa na mafuriko. Yanaendelea moja baada ya jingine, likianza moja linafuata lingine kwa mfuatano wa haraka haraka. Alafu anasema wakati huo, katika kipindi hiki tangu mwaka 2020 kuja mpaka huku tulipo na kuendelea mbele, wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Wanaambiwa nani hapa? Ni Waadventista wa Sabato.
Ambao wanajua habari ya amri 10 za Mungu, ambao wanaelewa habari ya kuitunza sabato ya kweli ya Bwana. Angalia, tangu korona ilipotokea 2019 mwishoni kuja 2020, 2022 vita ya Urusi na Ukraine, 2023 Israeli na Gaza, na kuendelea matukio haya yote. Sikia sasa roho ya unabii inachosema. Ni nini ambacho shetani atakifanya kupitia haya matukio yanayoendelea? Ellen G. White anasema hivi katika kitabu cha inapatikana kwenye Manuscript Release gombo la 10 239, imenukuliwa katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2015 ukurasa wa 110. Inasema shetani huingiza tafsiri yake kwenye matukio na wanafikiri kama ambavyo waangetaka wafikiri kuwa maafa yaliyoujaza ulimwengu ni matokeo ya uvunjaji wa Jumapili. Wakifikiri kutuliza ghadhabu ya Mungu, watu hawa wenye madaraka hutunga sheria zinazolazimisha utunzaji wa Jumapili. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2020 matukio haya yote yanayoendelea, mipango inaendelea kusukwa, vikao vinaendelea kukaa, na wanasema wazi kabisa, vyombo vya habari vinatusaidia kuelewa unabii umetimiaje. Wanasema mmomonyoko wa maadili duniani, majanga yanayotokea duniani, vita inayotokea ni kwa sababu Mungu amechukizwa na watu wachache ambao hawataki kuitunza Jumapili kama siku takatifu. Hayo wameshayasema. Hata Papa leo fariki, Papa Francis alisikika akisema kwamba ili kuinusuru dunia lazima Jumapili ipitishwe. Lakini sio hivyo tu, wanasema mabadiliko ya tabia nchi, ukame na ongezeko la joto duniani, wanasema ya kwamba suluhisho lake ni kuipatia dunia pumziko la Sabato. Na wanapotaja Sabato hawamaanishi Sabato ya siku ya saba ya juma, wanamaanisha Sabato ya siku ya kwanza ya juma, Sabato bandia, ibada ya Jumapili inaanza kwa mtindo huo. Na katika mikutano ya kopu wamesha saini mikataba mataifa yote, inasubiriwa tu Marekani ikipitisha sheria ya Jumapili ya kitaifa. Marekani atakapoamrisha mataifa mengine yote, mataifa yote yatafuata mpaka Tanzania sheria ya Jumapili itapita. Itaanza kwa kigezo cha kutunza mazingira. Na hapa Mathayo 28:9 nasema wakati huo watawasaliti ninyi. Ukiona harakati za sheria ya Jumapili, huo ni mwanzo wa usaliti, mwanzo wa Adventista wa Sabato kusalitiwa. Alafu anasema mtapata dhiki ninyi. Ni kweli tutapata dhiki. Alafu anasema nao watawaua na ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Wakati gani ambapo Waadventista wa Sabato walichukiwa na mataifa yote? Sheria ya Jumapili itakapopita ndio wakati wa Waadventista wa Sabato kuchukiwa na mataifa yote. Huo ndio wakati wa kuchukiwa na mataifa yote. Kwa hiyo Mathayo 24:7, 8 na 9 inatuleta hapa mwishoni kabisa. Wapi tumefika katika historia ya kinabii? Tumefika mahali ambapo sheria ya Jumapili inapita hivi karibuni. Lakini sio hivyo, tumefika mahali ambapo hukumu ya upelelezi imemalizika kwa wafu, imeanza kwa Waadventista wa Sabato. Kuna Wasabato wanafungiwa rehema sasa. Kuna Wasabato wanafungiwa rehema sasa. Katika Pambano Kuu 500 GC 587 imenukuliwa katika Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2015 ukurasa wa 110 inasema kundi hili la watu huweka dai kwamba ueneaji wa haraka wa upotovu unasababishwa kwa kiasi kikubwa na kunajisiwa na kinachoitwa Sabato ya Wakristo, na kwamba ulazimishaji wa kushika Jumapili ungeboresha kwa kiasi kikubwa hali ya maadili katika jamii. Dai hili linahimizwa hasa hasa katika nchi ya Marekani, mahali ambapo fundisho la Sabato ya kweli limehubiriwa kwa sehemu nyingi sana. Kwa hiyo tumefika mahali ambapo ni mahali ambapo mianzo kabisa ya matukio makubwa ya mwisho ya historia Ya dunia hii. Kwa lazima Waadventista waamke, waelewe nini kinaenda kutokea ulimwenguni sasa, waelewe nini kinatokea ulimwenguni sasa. Kwa hiyo wapendwa wa Mwenyezi Mungu, tumaini kwa mataifa. Wakati tunaona hukumu za Mungu zikianguka duniani, ndicho kipindi ambacho rehema itakuwa inafunguliwa, lakini kwa wale ambao wamekataa kuingia, rehema inafungwa kwao. Hao ni Waadventista wa Sabato. Kumbuka Ufunuo 11 mstari wa kwanza, wale watakaopimwa ni wale wanaosujudu humo. Hao ni Waadventista wa Sabato. Mstari wa pili inasema usiipime behewa ya nje, wamepewa mataifa. Hao hukumu yao ni tofauti, wamepewa kuukanyaga mji mtakatifu miezi 42, miaka 3.5. Kwa rehema kwa Sabato inapokoma, sheria ya Jumapili inapotangazwa Marekani, ndiyo mianzo ya miaka 3.5, mianzo ya miezi 42 wamepewa mataifa. Kwa hiyo tumaini kwa mataifa. Hapo sasa onyo la mwisho kwa ulimwengu litapaswa kutolewa, ili watakapoamua kuichagua Sabato ya Bwana watapewa muhuri wa Mungu. Hilo ni tumaini kwa mataifa. Wakikataa wakabaki na Jumapili, watakuwa wamepokea alama ya mnyama. Hiyo ni habari mbaya kwa mataifa. Kwa hiyo sasa ni wakati wa Waadventista wa Sabato kuhakikisha wanatubu dhambi, wanaungama dhambi, wanafanana na Yesu kitabia, kwa ajili ya kupokea mvua ya vuli kwanza, kwa ajili ya kupokea na maandalizi ya kupokea mvua ya masika baada ya sheria ya Jumapili. Kwa ishara zote za kinabii zinatuonyesha ya kwamba tumefika mahali ambapo ni ukingoni. Kwa hiyo sasa tunakaribia sana lile tukio kubwa la kuto kuuza na kuto kununua, tukio kubwa la kutangazwa kwa sheria ya Jumapili. Na kabla sheria ya Jumapili haijatangazwa, lazima dunia iame kwenye mifumo, iamie kwenye mfumo wa ulimwengu mpya, New World Order, mfumo wa kifedha unaotawala uchumi, digital currency, digital money, tofauti na hizi pesa za kawaida. Huo mfumo ndio utakaotumika na mnyama kutawala dunia, kuwalazimisha watu, kuwashurutisha watu kufuata matakwa yake, kuifuata sabato bandia na kupokea alama ya mnyama. Kwa sasa ndio maandalizi ya mwisho kwa Waadventista wa Sabato. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Maana yake nini? Nitakwenda nikimtumaini Yesu, maana yake sasa ni kutazama unabii. Je, Mungu anasema nini katika neno lake? Mungu anatuambia nini katika roho ya unabii? Tunapaswa kufanya nini sasa? Waadventista wanatakiwa wafahamu tumefika wapi katika historia ya kinabii na tunapaswa kufanya nini sasa. Hilo ndio hoja, hiyo ni hoja ya msingi kabisa. Kwa nitakwenda nikimtumaini Yesu. Waadventista wa Sabato waambiwe ukweli, wapi tumefika katika historia ya kinabii, ili wajue namna ya kusimama katika zahama inayojia ulimwengu huu, wajue namna ya kusimama. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4, bali ninyi ndugu hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Hatumo gizani, Waadventista wa Sabato. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 19 inasema, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19 inasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Pambano Kuu, UPH 2023 ukurasa wa 490. Ellen G. White anasema, kwa hiyo katika unabii wakati ujao umefunuliwa mbele yetu kwa uwazi kama vile ulivyokuwa umefunuliwa kwa wanafunzi kwa njia ya maneno ya Kristo. Matukio ambayo yameshikamana na kufungwa kwa mlango wa rehema na kazi ya matayarisho kwa ajili ya wakati wa taabu, vyote vimeelezwa kwa uwazi kabisa. Lakini watu wengi hawana ufahamu wa ukweli huu muhimu kuliko kama ungekuwa haujafunuliwa. Sababu ni nini? Shetani yuko macho akihakikisha kuwa anadaka na kufuta kila wazo ambalo Lingeweza kuwafanya wawe na hekima ya kupata wokovu, na wakati wa taabu utawakuta wakiwa hawako tayari. Roho nabii nasema alioneshwa Waadventista wa Sabato wakilia, na walikuwa wanalia hivi, tulijua lakini hatukujua ya kwamba itakuwa mapema, itakuwa ghafla kiasi hiki. Sio kwamba haijafunuliwa, hatumo gizani. Wamekataa, wameamua kuchagua giza badala ya nuru. Hatumo gizani. Kwa nini ushtukizwe? Mungu ni wa rehema nyingi. Mungu ni wa rehema nyingi. Kwa nini anatuambia haya yote? Anataka tufanye matayarisho. Je, ni matayarisho gani ambayo Mungu anataka tuyafanye? Unabii wa Mathayo 24:7, 8 na 9 unatutaka tufanye matayarisho gani? Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, ukurasa wa 97, paragrafu ya kwanza na ya pili. Hiyo nukuu inatutaka tufanye matayarisho gani? Nitakwenda nikimtumaini Yesu ni pale utakapoelewa pia Yesu anakutaka ufanye nini sasa, baada ya unabii kutuambia tumefika wapi katika historia ya kinabii. Utaelewa Yesu anataka ufanye nini sasa, matayarisho gani sasa. Huko ndiko nitakwenda nikimtumaini Yesu, sio story story tu. Matayarisho ya kwanza, kuna wajibu wa wahubiri na wachungaji. Hayo ni matayarisho makubwa. Ya kwanza, wajibu kwa wahubiri na wachungaji. Kwa nini? Hao ndio walinzi katika kuta za Sayuni. Wao wanatakiwa kuwa na macho ya kuona mbali, waone hatari inayojia inayojia kanisa. Wanatakiwa wapige tarumbeta kwa mlio maalum, na ndio maana hapa kuna wito. Wito ni huu. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 6, ukurasa wa 61, paragrafu ya 4. Nabii anasema hatari za siku za mwisho ziko juu yetu, na katika kazi yetu tunapaswa kuwaonya watu juu ya hatari waliomo. Hebu matukio mazito ambayo unabii umefunua yasiachwe bila kuguswa. Kama watu wetu, nani hao? Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo unaweza ukasema kama Waadventista wa Sabato wangekuwa macho nusu, yani acha kuwa macho kabisa hivi, angalau wawe macho nusu basi, walale lakini wawe macho nusu. Kama wangetambua ukaribu wa matukio yaliyoonyeshwa katika Ufunuo, matengenezo yangefanywa katika makanisa yetu na wengi zaidi wangeamini ujumbe huo. Hatuna muda wa kupoteza. Mungu anatuita sisi tuangalie kwa ajili ya nafsi kama zile zinazopaswa kutoa hesabu. Hebu Danieli aseme, acha ufunuo unene na useme ukweli. Ah, Mungu wangu, kimetokea nini kwa kanisa la Waadventista wa Sabato? Kimetokea nini? Tunasimama katika uwanja wa kurogwa na shetani, tunapigwa upofu na shetani. Shetani anatupa giza lake la kuzimu, anawafunika giza Waadventista wa Sabato wasielewe. Tunaimba amani amani, lakini kumbe Mungu hakusema amani. Ishara zote zinatuonesha mahali tulipofika ni miisho ya historia ya ulimwengu huu. Sio tu mwisho wa dunia, lakini pia rehema kwa Wasabato inafungwa. Hapa anasema kama watu wetu wangekuwa macho nusu, wangetambua ukaribu, yani kuwa macho nusu, angalau tu wangetambua ukaribu wa matukio yanayoelezwa katika Ufunuo, matengenezo yangefanywa katika makanisa yetu. Leo wametokea wahubiri, wako wachungaji wanaosema achaneni na kufuatilia Marekani inasema nini, acheni kufuatilia habari ya upapa, haitawasaidia, tafuteni pesa. Hivi mchungaji, unataka kutuambia ya kwamba Ufunuo 13 imefutwa? Umesikia tamko la Mungu amesema kutoka mbinguni ya kwamba achaneni na Ufunuo 13. Marekani haijatajwa kwenye Ufunuo 13. Mnyama atakayesimamisha chukizo la uharibifu. Tutaachaje kufuatilia huo unabii? Hajatajwa kwenye Ufunuo 13. Ndicho nabii anachosema. Watu wao wa Mungu uliopewa, uliokabidhiwa, kama utawaambia ukweli, unabii ukisema watatoka kwenye usingizi na matengenezo yatafanywa. Matengenezo yatafanywa. Kwa hiyo ni wito kwako mchungaji, viongozi wa kanisa, waamsheni watu, semeni ukweli, watu wafundishwe unabii, waelewe wapi tumefika, wapi tumefika.
Katika kitabu cha Fundamentals of Christian Education FE 335, 336 imenukuliwa katika Matukio ya Siku za Mwisho UPH 2015 ukurasa wa 12. Ukweli wa dhati hauna budi kudumishwa, sio tu kwa watu wa ulimwengu, bali pia katika makanisa yetu wenyewe. Nani? Makanisa ya Waadventista wa Sabato, kwamba siku ya Bwana itakuja ghafla pasipo kutazamiwa. Na kwa kusema ukweli, wale ambao wako gizani itakuja ghafla, lakini kwa watu wa nuruni sio ghafla. Kila kitu kimefunuliwa katika maandiko. Onyo la kuogofya la unabii limeelekezwa na kutolewa kwa kila roho. Yaani kila Mwadventista msabato anatakiwa asikie onyo la kuogofya. Oh, unawatisha watu. Roho nabii nasema onyo lenyewe ni la kuogofya. Sasa utaepuka vipi kuwatisha watu? Utaepukaje? Unajua twende tu ulimwenguni, tumeambiwa tupeleke injili. Kwa nini tu tunawafundisha? Kwa nini tunawazungumzia tu wasabato wasabato? Unabii umesema ukweli wa dhati hauna budi kudumishwa, sio tu kwa watu wa ulimwengu, bali pia katika makanisa yetu wenyewe. Kama unafikiri utume wako ni kwenda nje peke yake, fanya. Lakini mimi ninavyoona kwa mujibu wa unabii, tuna jukumu sisi wachungaji wa ubiri wa injili kupiga ndani na kupiga nje. Humu ndani wako kondoo waliopotea. Yesu hakusema afadhali shikeni njia mwaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hapo ilikuwa rehema inakaribia kufungwa kwa Wayahudi. Rehema inapokaribia kufungwa kwa Sabato, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea. Hawana matumaini, hawana matumaini, hawajui unabii, hawajui wapi tumefika katika historia ya kinabii, hawajui. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 8, ukurasa wa 302, UPH 2015, Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 12. Wako wengi wasioelewa unabii unaohusu siku hizi, na ni lazima waelimishwe. Sio hiari, ni lazima waelimishwe. Ni wajibu wa wote, walinzi na walei kwa pamoja kupiga tarumbeta kwa mlio maalum. Walinzi ni nani hao kama sio wachungaji, kama sio viongozi wa kanisa hili? Pigeni tarumbeta kwa mlio maalum. Acheni kupiga tarumbeta kwa mlio wa amani kana kwamba ni sherehe, wakati kuna hatari inakuja. Tumezingirwa kila mahali, ulimwengu unafika mwisho, rehema inafungwa kwa Waadventista wa Sabato. Sheria ya Jumapili imekaribia kutangazwa Marekani. Ikitangazwa tu, Mungu alishamaliza hukumu ya upelelezi kwa Wasabato. Hakuna msabato atakayeweza kurekebishika tena, maana rehema itakuwa imeshafungwa. Mungu anaogekea watu wa mataifa miaka 3.5, rehema inafungwa, Yesu anatokea mawinguni. Sikiliza hii, mwaka 2027, 2027 itakuwa imetimia Jubilee ya 120. Jubilee ya 120. Kumbuka Jubilee ni miaka 50. Chukua 50 zidisha mara 120 sawa sawa na 6,000. Kutoka hapa rehema inafungwa kwa Wasabato kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii. Kutakuwa na miezi 42 behewa ya nchi wamepewa mataifa. Miezi 42 ni sawasawa na miaka 3.5. Hizi ni siku 1260 halisi, literal. Hizi zinatuleta mpaka 2031. Hapa rehema inafungwa kwa ulimwengu mzima. Oh, hatujui siku wala saa. Sawa, hatujui siku wala saa. Mimi sijatangaza siku na saa ya kuja kwa Yesu. Kauli moja ya Yesu isitumike kuharibu kauli yake nyingine. Nabii anasema japokuwa hatujui siku wala saa, lakini tumetakiwa na tumeelekezwa kujua wakati unapokaribia. Muda umeisha. Pigeni tarumbeta kwa mlio maalum. Muda umeisha. Matayarisho ya pili ya msingi kabisa, matayarisho ya kiroho. Wote wanaojaribu kutolea udhuru au kuficha dhambi zao na wanaruhusu zibaki katika vitabu vya mbinguni bila kuungamwa na kusamehewa, watashindwa na shetani. Wale wanaochelewa kufanya matayarisho kwa ajili ya siku ya Mungu hawatakuwa tayari wakati wa taabu au wakati mwingine wowote utakaofuata.
Kesi za wote kama hao hazina matumaini. Hiyo ni Pambano Kuu UPH 2023 ukurasa wa 511. Wale wote watakaochelewa kufanya matayarisho kwa ajili ya siku ya Mungu. Siku gani hiyo? Wakati wa hukumu ya upelelezi kwa walio hai iliyoanza kwa Wasabato, jina lako litakapotajwa kwenye mahakama ya mbinguni, hiyo ndio siku ya Mungu ya hukumu yako. Itaamuliwa jina lako liondolewe ama libaki kwenye kitabu cha uzima. Hakutakuwa na nafasi nyingine tena. Rehema inafungwa itakapofika 2027, Jubilee ya mwisho 120. Hakuna rehema tena kwa Wasabato. Miaka 3.5 itapaswa ianze kwa mataifa. Imebaki miaka mingapi kufika 2027? Hata hivyo usiangalie kufika hapo, unaweza ukalala mauti hata kesho, hata leo. Lakini sio hivyo tu, unajuaje kama jina lako halijafikiwa? Kwa hiyo huu ni ujumbe wa haraka. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Watu watamtumaini vipi Yesu ikiwa hawajajua Yesu anataka nini? Watu hawajaelewa. Sikia hii. Testimonies to Ministers and Gospel Workers, ukurasa wa 472, paragrafu ya pili. Yule mdanganyifu mkuu, shetani huyo, asema hivi: lazima tuwaangalie wale wanaowaita watu wasikie sabato ya Yehova. Watawaongoza wengi kuona madai ya sheria ya Mungu, na nuru ile ile inayoifunua sabato ya kweli inafunua pia huduma ya Kristo katika patakatifu pa mbinguni, na inaonyesha kwamba kazi ya mwisho ya wokovu wa mwanadamu sasa inakwenda mbele. Shikilia akili za watu gizani hadi kazi hiyo imalizike, nasi tutaulinda ulimwengu na kanisa pia. Tutaulinda ulimwengu na kanisa la Wasabato pia. Shikilia akili za Wasabato, watie kwenye giza. Ongezeni kasi mapepo, ongezeni kasi makamanda wangu, ongezeni nguvu kwa Wasabato, wawekeni kwenye giza, hakikisheni nuru haiwazukii. Leo akitokea mtu anafundisha unabii, shetani anamshambulia yule mtu, na wakati fulani unaungana nao, kumbe unasaidia kazi mapepo. Huyo ameasi, huyo ameasi, oh sijui na nini, huyo ni mfuasi wa nini, ameanzisha kanisa lake. Kanisa gani alilolianzisha? Uasi wake uko wapi? Mbona hauusemi uasi wake kwa mujibu wa Biblia na roho ya unabii? Miaka 6,000 haijatajwa kwenye Biblia, kwenye roho ya unabii. Jubilee hazijatajwa kwenye Biblia na roho ya unabii. Uasi uko wapi? Shetani anakataa watu wasiamshwe, watu wabaki kwenye giza, watu wabaki kwenye giza. Matayarisho ya tatu, matayarisho ya kimwili. Sikia Mathayo 6:19 mpaka 21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwako na moyo wako. Ndicho alichokifanya Nuhu, akatoa mali zake kujenga safina. Leo unaambiwa tafuta pesa ndo uwekeze kwenye dunia. Hakuna kuuza, hakuna kununua, kumekaribia, kumekaribia. Haitavuka 2028. Sheria ya Jumapili itakuwa imeshapitishwa duniani, imeshapitishwa Marekani, na tutaingia kwenye kipindi cha hakuna kuuza, hakuna kununua. Hayo magorofa utayapeleka wapi? Hayo magari ya kifahari utayapeleka wapi? Hayo maviwanja utayapeleka wapi? Hizo fedha benki utazipeleka wapi? Labda kama umechagua kupotea milele, lakini kama unaitaka mbingu, huu ndio wakati wa kupunguza hizo mali. Sikia katika Review and Herald Machi 21, 1878, katika matukio ya siku za mwisho UPH 2015 ukurasa wa 126, nabii anasema muda si mrefu mali iliyolimbikizwa itakuwa haina thamani wakati amri itakapotangazwa kwamba mtu yeyote asiweze kununua au kuuza isipokuwa ana chapa ile ya mnyama. Mali nyingi zitakuwa hazina thamani. Mungu anatuita sasa tufanye yote tu yaliyo katika uwezo wetu kupeleka onyo kwa ulimwengu. Mchungaji Mangosongo anawaambia watu wauze mali. Mimi ndo niliyoandika Review and Herald Machi 21, 1878. Mimi nimesoma. Kwa nini yashambuliwe Mangosongo? Mshambulieni nabii Ellen G. White, ndiye anayewaambia watu wauze mali. Na ukimshambulia nabii unamshambulia Mungu aliyemtuma nabii. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 5, ukurasa 152, UPH 2015, matukio ya siku za mwisho, ukurasa 126. Nabii anasema wakati unakuja ambapo hatuwezi kuuza kwa bei yoyote ile.
Muda si mrefu amri itatangazwa ikiwazuia watu wasinunue wala kuuza kutoka kwa mtu yeyote isipokuwa tu yule aliye na chapa ya mnyama. Kwa hiyo maandalizi ya kimwili ni pamoja na kupunguza mali, kwa sababu sheria ya Jumapili ikitangaza Marekani, hiyo ndio ishara tuliyopewa. Tunatakiwa tukimbie miji mikubwa, twende kwenye miji midogo, kwa maandalizi ya kuhama miji midogo kwenda sehemu za mafichoni. Kwa hiyo sasa anza kuandaa wapi utakapoenda baada ya kukimbia mjini. Anza kupunguza mali, nunua vitabu, sapoti kazi ya Mungu, saidia wenye uhitaji, peleka injili kila mahali, watu waandaliwe. Hizo mali zitageuka kuwa mlima wa kukupondaponda. Nimekuambia ukweli, nimetangulia kukwambia kabla hayajatokea. Yatakapokuja kutokea, na kama hujasikia, utakuja kukiri ya kwamba aliwahi kuwepo mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu kuusema ukweli wazi wazi, lakini itakuwa haina msaada, maana it will be too late. Sasa ndio wakati wa kumtafuta Mungu kwa bidii. Kila dhambi iungamwe, tumtafute Mungu kwa bidii. Wachungaji, tuseme ukweli, tuwaambie watu ukweli. Huu ndio wakati watu waelezwe tumefika wapi katika historia ya kinabii na tunapaswa kufanya nini. Mungu wangu, tusaidie. Giza lililofunika wa Sabato angalau lisukumwe mbali kidogo, watu waione nuru kwa muda mchache uliobaki, watu waokolewe. Ndugu zangu, nifanye nini zaidi? Sina namna, nimetimiza wajibu wangu. Mungu na akusaidie na Mungu akubariki kwa jina la Yesu, amin. Na tuombe. Baba, neema yako yatosha, kwa jina la Yesu, amin. Mungu awabariki.